Ndege hii aina ya Boeing 747 Airline ina uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 500. Ni ndege ambayo kwa mara ya kwanza imetua Zanzibar na kumbukumbu zinaonyesha kuwa hakuna ndege yenye uwezo huo iliwahi kutua katika kiwanda cha ndege cha Zanzibar wala Tanzania bara. Mgeni rasmi wa mapokezi ya ugeni huu ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Issa Ussi Gavu. Katika shughuli hiyo kulikuwa na water salute ikiwa kama ni heshima ya kuikaribisha ndege hiyo kutoka kwa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar, wakiwa na magari ya kisasa ya kumwagilia ndege hiyo kwa weledi mkubwa. Pamoja na kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kumpa fursa ya kufuatilia masuala ya kitalii nchini Urusi, Mheshimiwa Mohamed Thabit Kombo amesema kuna uwezekano mkubwa wa kupita hata ilani iliyokusudiwa na Chama cha Mapinduzi katika kuimarisha sekta ya utalii nchini, pamoja na kuwashukuru zaidi wasimamizi wote waliofanikisha katika kuipokea ndege hiyo pamoja na kuweza kuwakaribisha wageni kutoka nchi ya Urusi.
Wewe umeona ile ndege imejaa watu 525 leo imejaa ile ndege. Ina maana sisi tuna vitu vizuri kuwaleta watu wote wale, na wamenijulisha wenye kampuni ambao wako hapa, ndege zote 10 zijazo wiki 10 zote ziko full, hakuna tiketi kimoja, hakuna, zimeshajaa. Na ikifika Januari 12 Januari wanataka kuongeza ndege nyingine, yani 2 kwa wiki, na ikifika mwezi wa Machi wanataka kuleta 3 kwa wiki. Kwa hiyo hawa tukaenda nao hivi kwa mwezi watakuwa wanatuletea wageni zaidi ya 4500 mpaka 5000 kwa mwezi. Ukichukua hiyo kwa mwaka, takwimu zetu zitakuwa zimeongezeka kwa 60,000 kwa mwaka. Hilo ni ongezeko kubwa sana katika utalii mzima wa Zanzibar. Uzalendo kitu muhimu, kujitangaza sisi wenyewe. Sisi utakuta tunatangaza mambo mengi ya nje, michezo pia mnaonesha ya nje, mara kung fu, mara hichi, mara, lakini vitu vyetu sisi wenyewe vya humu ndani hatuoneshi. Tukionesha vitu vyetu na jamii pia itapata kuelimika. Leo tumeonesha haya kupitia kwenu nyinyi vyombo vya habari. Wananchi wasingejua kama leo kuna jambo la kihistoria kubwa kama hili limetokezea Zanzibar na ndege kubwa kama hii imeingia na imeleta watalii wengi kama hawa. Lakini la pili, leo hoteli zote huko wanafikia hoteli 21 hawa. Yaani ule mgawanyiko wao ni kwenye hoteli 21. Leo hoteli 21 zitafaidika. ZRB itafaidika. Uhamiaji imefaidika. Mamlaka ya viwanja vya ndege imefaidika. Zati hawa hapa Zati wamefaidika. Kila mmoja, vijana ajira watafaidika. Uchumi wa Zanzibar utafaidika. Kwa hiyo kuna matokeo na mafanikio mengi sana ambayo yanatawanyika. Sasa haya naomba mimi, kwa sababu haya ni mafanikio yetu sote jumla kijamii, wananchi wote, mwenye hoteli, tour operator, tour guide naye beach boy, wajaribu kuweka vizuri kule, kwa sababu ukimkaba mmoja huyu, ukimnyang'anya kalamu yake tu, tayari taarifa zinakwenda sizo. Tunakuwa sisi soko letu tumeliharibu.
Kwa upande wake, Hamdani Omar Makame, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, amethibitisha kuwa aina ya ndege hiyo yenye uwezo wa kubeba idadi kubwa ya abiria zaidi ya 500 ni kwa mara ya kwanza imekuja Zanzibar kutokana na rekodi zao za kupokea ndege katika kiwanja cha kimataifa cha Abeid Amani Karume kilichopo Zanzibar pamoja na kiwanja cha kimataifa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa upande wa Tanzania bara, pamoja na kuomba wananchi kutumia fursa za kitalii, kwani kila mmoja ataguswa na mapato atakayopatikana kutokana na utalii utakaoingia nchini kila siku kutokana na nafasi yake.
Bahati nzuri hapa mamlaka ya viwanja vya ndege tangu sasa hivi iko mamlaka, lakini tangu ilipokuwa idara ya anga watendaji ndio hawa hawa. Tunabadilisha tu mfumo na utendaji unabadilika, lakini watendaji ndio hawa hawa. Kwa hiyo wao wana kumbukumbu za kutosha za ushahidi wa kwamba hii ndio ya kwanza. Na nadhani kwa ujio wa ndege kubwa kama hili lazima litakuwa limetoa ishara hiyo. Kama lingekuwa liliwahi kuja leo tungekuta hiyo hadithi hapa, lakini unapoambiwa ni mara ya kwanza, basi na mimi naamini hata kama hizo mara nyingine mimi sikuwepo hapa, lakini naamini kwamba hii kweli ni mara ya kwanza ndege kubwa kutua, ni ndege ya aina yake ya gorofa. Wenzangu wanafaa bahati tunaambiwa ina saa moja kuwepo hapa. Ingekuwa ina muda zaidi ningesema basi angalau waje, lakini wale ambao wanapitia katika vyombo vya habari nadhani wanauona ukweli wenyewe.
Okay.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, umesikia maneno kutoka kwa viongozi mbalimbali wakiwemo Mheshimiwa Issa Ussi Gavu katika viwanja hivi vya Abeid Amani Karume vya kupokelea ndege wageni kuwasili, lakini pia kutoka kwa Mohamed Thabit Kombo akiwa kama waziri wa nchi, waziri wa utalii, utamaduni na mambo ya kale, pia na viongozi wengine mbalimbali. Tumewapokea wageni sasa kutoka nchini Russia kwa kupitia hii ndege ya Boeing 747. Karibu sana kuweza kuona matangazo ambayo tunakureshea moja kwa moja, kuona kwamba kwa kiasi gani Zanzibar tunapiga hatua, maendeleo yanakuwa yanachukua nafasi yake. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tumemaliza na tumeshasikia viongozi wetu. Kikubwa ni Wazanzibari kuweza kusapoti na kuweza kukubali utalii wa ndani ya nchi yetu. Baada ya ndege hii kwamba itakuja kila baada ya wiki ndege hii itakuwa inatua katika viwanja hivi vya Abeid Amani Karume. Wageni wengi, kwa sababu wageni 525 wakiwa wanatua hapa, tutakuwa na uwezo mkubwa wa kupokea wageni wengi kiasi kwamba uchumi wetu kana rejea tena kusema kwamba ndio kitu cha muhimu. Mwisho wa siku watoto watasoma, lakini pia wafanyakazi watalipwa vizuri. KTV TZ Online, mtangazaji wako unaitwa Saddam. Endelea kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia waambie wenzako kwamba KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.